سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا بالذكر.
Ya Sheikh, barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa mustafana Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, kigezo chema Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Maudhui ambayo tunakwenda nayo ni sehemu katika kuunganisha maudhui iliyotangulia kabla huko katika masala ya malezi ya watoto wa kike, tukazungumzia hasa katika nyakati ambazo wanakuwa wanaingia katika umri wa utu uzima kisheria, kwa maana umri wa balighi katika wakati wa ada zao za mwezi.
طيب.
Sasa swala la leo tunazungumzia masalatu nadhafa, an-nadhafatu wan-naqawatu wat-taharatu, ahamu shay at-tahara umuman. Kwa jumla tunazungumzia swala la usafi, na hasa usafi ule ambao tunazungumzia usafi wa kawaida, kwamba usafi wa mwili katika mazingira ya kawaida. Sasa ya kisheria katika masala ya fiqh, masuala namna gani ya kukoga, mfano ada ya mwezi akitoharika, hii inataka mada maalum. Tunazungumzia ule usafi wa kawaida. Moja katika mambo muhimu sana ambayo ni muhimu sana kulelewa watoto, ikiwa ni wa kiume au wa kike, ni swala la kulelewa katika malezi ya usafi. Na ndio maana hata ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala rabba nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ala taharati, fakama qala subhanahu wa ta'ala fi ba'dhi awaili suwari au ayati nuzulan, qawlu Allahi azza wa jal linabiyihi alayhi salatu wasalam, wa thiyabaka fatahhir. Katika moja ya malezi makubwa ambayo ameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala la kumlea katika malezi ya usafi.
صلى الله عليه وسلم.
Si kwa maana alikuwa mchafu taban, lakini ile kumfundisha kwamba ule usafi alikuwa nao aendelee nao na auboreshe zaidi, kwa sababu yeye ni mtume. Baada ya hapo, kwa lazima kigezo chema hata katika usafi wake wa mwili, usafi wake wa nguo na mfano hayo. Ndio katika aya imekuja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe, make uwe msafi wa nguo. Sasa hii katika sura Mudaththir na katika Muzammil kuna masuala ya qiyamul laili na mengineyo, katika adabu za kulala na kuamka usiku na istighfar na mengineyo. Lakini kwanza imeanziwa swala la usafi, qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur, na maovu uyahame. Lakini kwanza usafi wa nguo umetajwa. Sasa ina maana katika mafuhumu na maana inayofahamika katika mtiririko wa hiyo aya au maelezo ya hiyo aya kwamba ikiwa ameamrishwa kuwa msafi wa nguo, je, maana yake ndio awe mchafu wa mwili? Bila shaka itakuwa usafi wa mwili pia nao unaingia katika hilo, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu mwenye akili akasafisha nguo zikawa ni safi, lakini mwili wake ni mchafu. Mfano, mtu anavaa nguo safi mpya kisha hajakoga wiki nzima, itakuwa huyu ni mgonjwa wa akili bila shaka.
نعم. أنا مشكلة.
Ana mushkili, anataka kapimwe, atazame afya ya akili.
طيب. نعم.
Ewa, kwa hivyo wathiabaka fatahir, na nguo zako zisafishe. Ina maana pia na mwili, kwa sababu mwili ndio unavaa zile nguo. Ikiwa atakuwa na nguo safi, mwili mchafu, itakuwa bado yule hajawa msafi, wala itakuwa hajawa mtu mwenye maadili mema katika jamii, wala nafsi yake wala familia yake.
طيب.
Sasa hilo ni muhimu sana katika hatua ya mwanzo. Lakini juu ya hayo yote, kuna baadhi ya maeneo muhimu sana ambayo tumehimizwa katika Uislamu pia na tumefundishwa kwamba tuyaweke safi maeneo hayo, na hasatan katika al-umri Au katika wakati eji ambapo vijana wanaingia katika baligh, maana wamebaligh wakati ule, kuna baadhi ya alama hutokezea ikiwa ni wa kike au wa kiume.
طيب.
Hasa ziko alama ambazo kwa wanaume na wanawake zinashirikiana. Mfano, katika moja ya alama hizo ni kuota nywele ngumu katika sehemu za makwapa. Makwapa mikononi, maanake makwapa miguu hakuna, inakuwa makwapa mikononi.
Naam.
Kwa hivyo katika makwapa hutokezea kuota nywele. Nywele hizo zinakuwa ni sehemu katika nywele ambazo zinatakiwa kunyolewa au kuondoshwa katika njia nyingine yoyote ambayo itakuwa kisheria inakubalika na haina madhara.
طيب.
Lakini juu ya hayo vile vile kuna sha'ru al'anati, nywele za sehemu ya kibofu. Na tukizungumzia laana, kwa sababu hiyo ndio fiqh imekuja vile katika hadithi pia kuja wa halqul an, tazungumza hadithi hiyo, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, kwamba na kunyoa nywele za sehemu ya kibofu, nywele za kibofu.
Naam.
Lakini si kibofu tu, bali kuna hukumu zinafuatia baada ya hapo, kwa sababu kibofu kina maeneo ambayo yako jirani yake, pia nayo inaingia katika hukumu ile ile moja.
طيب. طيب.
Kwa hivyo sasa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qassi sharibi wa taqlimi al-adfari wa natfi al-ibti wa halqi al-anati alla natruka akthara min 40 laylatan. Hadithi ni hadithi sahih, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake kupitia sahaba mpokezi wa hadithi hiyo ambaye ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema ya kwamba ameweka muda, make limiti ya wakati, make isivuke zaidi ya hapo.
Naam.
Ameweka muda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala haya yafuatayo, kwamba usivuke muda huo siku 40, usizidishwe zaidi ya siku 40 isipokuwa usafi huo umefanyika.
طيب.
Kwa maana hiyo kiwango cha juu cha muda ni siku 40. Cha chini ya hapo tutazungumzia, lakini ndio katika hadithi imekuja kwamba 40 laila, siku 40 ndio kiwango cha juu cha kubakia na mazingira yale yapo vile, lakini inatakiwa mtu afanye usafi katika siku ambazo chini ya hapo.
طيب.
Mambo gani hayo? Hadithi imezungumzia. Jambo la kwanza ni qasu sharibi, ni kukata masharubu au kupunguza masharubu, na hiyo ni sifa aghlabu iko kwa wanaume.
Naam.
Ndevu zinaweza kutokezea baadhi ya wakati zikaota kwa wanawake za kiasi ambazo si nyingi taban, inakuwa ni sehemu katika, ni tofauti na maumbile ya kawaida ya asili, kwa sababu asili ya mwanamke anakuwa hauti ndevu, japo pia kuna baadhi ya wanaume anakuwa hapati ndevu kwa haraka, anafika miaka 50 ndevu hajaota bado.
Naam. Naam. Naam.
Haimaanishi kwamba ni mdogo kiumri wala kisheria.
Ni hali ya kimaumbile.
Naam, yuko sahibi yangu mmoja alikuwa anasema kwamba hata ng'ombe na ukubwa wake ng'ombe ndevu hana.
طيب. Na ukubwa wake ule.
Lakini mbuzi anazo japo kwa mdogo.
طيب.
Kwa utakuta mbuzi beberu anakuwa na ndevu.
Lakini ng'ombe ni mkubwa lakini hana ndevu.
Ng'ombe mkubwa hana ndevu.
طيب.
Inaweza kutokezea kama vile. Kwa hivyo katika masala ya kupunguza masharubu ni kwa wanaume, kwamba isije kuvuka siku 40 hajakuwa mtu hajapunguza masharubu ndani ya siku hizo 40. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na leo utakuta kuna baadhi ya watu kinyume chake wanafuga masharubu kuliko kambare,
Yaani utamkuta mtu ana sharubu mpaka mdomo hauonekani shekhe.
haonekani. Pamoja anakula vipi huyo? Maana jambo la ajabu sana hili. Hiyo ni katika moja ya mambo ambayo ni sifa za Kiyahudi. Muislamu haifai kufuga sharubu. Sasa hilo la kwanza, ile qasu sharibi ni kukata au kupunguza masharubu.
طيب.
Pia nayo ina fiqhi yake mbali. Hii jambo pia ina fiqhi yake.
Naam.
Na katika fiqhi yake pia pana ikhtilafu za maulama. Je, sunna ni kupunguza masharubu au ni kunyoa masharubu? Kipi sahihi katika hayo? Hii nataka fiqhi nyingine mbali.
Naam.
Lakini kwa jumla ukinyoa masharubu au kupunguza yote sawa sawa.
Naam.
Na ziko hadithi zimekuja katika masala kama hayo, imma qasu sharibi au halqu sharibi, kunyoa au kupunguza, kwa maana kukata. Hiyo ni sehemu ya mwanzo. Usafi huu ni muhimu sana. Lakini vile vile Katika masala haya ya usafi vile vile imekuja wa taqlimi al-adhari, na kukata kucha. Kucha manake za miguu na mikono.
Naam.
Vile vile pamewekwa muda ambao ndio wingi wake, isije kavuka siku 40 hali ya kuwa mtu hajakata, hajapunguza kucha zake.
Kumbe Sheikh Shabani kwamba Uislamu kumbe haujaacha kitu Sheikh Shabani.
Taban kila kitu kimeelezwa mpaka sehemu za ndani, sehemu za ndani ambazo mtu anaweza kuona aibu kuzielezea, lakini si aibu, sababu hii ni fiqh na ni sheria. Na huenda mtu akakosa tohara kwenye baadhi ya wakati kwa sababu ya kutojua namna gani ya kusafisha maeneo yake ambayo ni ya ndani zaidi. Muda tohara kwa wanawake vile vile.
Tayeb.
Kwa hivyo hata katika masala haya Uislamu haukuacha. Kwa hivyo wa taqlimu al-adhafiri au al-adfari katika riwaya, na vile vile kukata kucha. Sasa kinyume chake sasa katika ulimwengu wa leo utakuta watu badala ya kupunguza kucha wao wanavuka siku 40 tena wanaziongeza hasa.
Naam.
Unakuta mtu ana kucha kuliko hata mwewe, anatia na rangi juu, au baadhi yao anakata kucha vidole vyote isipokuwa cha mwisho, anaacha kucha moja mrefu sana kupita kiasi, tena ukuta kucha miaka 3, 4, 5 hajagusa.
Naam. Yaani ameuachia yuko mrefu.
Naam, wapo hawa, anatia na rangi juu, kwamba hiyo ni fashion maalum, ni maudha.
Tayeb, wapo hao.
Kumbe ule ni uibilisi na ushetani ambao Uislamu umekataza mambo kama yale kuyafanya, na ni si katika akhlaqi njema.
Na Sheikh Shabani, kuhusiana na hili la usafi, kuhusiana na masala mazima hayo ya masharubu, lakini pia kuchi ambazo unazizungumzia sasa, kuna baadhi ya Waislamu wameoa wanawake na utamkuta mtu ana mke taban ana makucha utafikiri yani kama yuko peke yake vile.
Naam, aiywa, subhanallah, subhanallah.
Ni mtihani, wapo hao.
Ewa.
Tayeb.
Sasa hili pia lina njia zake. Unajua kuna baadhi ya wakati kwamba unakuta mtu ameshughulika na kutafuta maisha mpaka anasahau kwamba kuna kukata kucha. Mke nyumbani kashughulika na yake, pengine ndoa pia nayo ni mitihani vile vile, watu hawaelewani vizuri. Alhubbu zawji fuqida bainahuma, huenda lile penzi la wanandoa limeondoka.
Limeondoka kabisa.
Kwa hivyo mke hakumbuki wala akikumbuka pia hashughuliki. Mithali mume hamjali mke, na mke anasema atajua mwenyewe, simuulizi kitu.
Atajijua mwenyewe.
Akija hapa chakula chako kile pale. Mambo ya kuangalia kucha za mumewe haangalii, masharibu ya mumewe haangalii, haangalii chochote.
Nguo haangalii.
Pengine pesa nguo kuna mfanyakazi ndio anafua zile nguo mathalan. Kunakuta kwa mambo haya ni mambo ambayo ya kufanya baina ya wanandoa wao kwa wao binafsi zao, iwe afanye mtu mwenyewe au kila mmoja amfanyie mwenzie katika safi.
Tayeb. Au walau mkumbushane basi.
Naam. Na kutokezea baadhi ya wakati kwamba mtu kashughulika sawa, lakini ziko njia. Unajua sisi ambao tunafanya wakati mwingine kazi za kutoka kila mara, umekwenda huku, umesafiri, umerudi, vikao, mikutano, semina, mambo mengi sana.
Naam. Tayeb.
Huenda mtu akajisahau baadhi ya wakati, ikafika mpaka Ijumaa ya pili pengine kucha sharefuka, yeye hana habari, kajisahau. Lakini njia sahihi zaidi, kama una usafiri wako, inampa njia mtu tekniki ya kiidara, ya kiongozi, kwamba kama una ufunguo kwa gari mathalan, basi katika ule ufunguo wa gari ule mkasi ukatia kucha, mashine ukatia kucha ile itie pale katika ufunguo wa gari kwenye holder ile, kwamba unapokuwa unafungua gari ile ule mashine ukatia kucha unayo na ile kati unakuwa nayo ile.
Naam. Naam. Kwa maana kwamba utakuwa unakumbuka pia kwamba kwa sababu ufunguo ndio unatumia ule, ina maana kwamba utakumbuka kwamba hapa mashine mnayo kumbe.
Naam, taban utakumbuka, kwa sababu ufunguo unapochukua maana yake na kucha zinahusika katika kuchukua.
Naam.
Kwa utakuwa unaona kila wakati pale, kucha imerefuka, nimejichuna kidogo hapa, kucha imesharefuka na mkasi huu hapa. Kwa dakika 3, 4, 5 kata kucha, basi unakuwa shaka mambo sawa sawa.
Naam.
Hiyo ni njia moja wapo nzuri sana. Kwa hivyo masala ya kukata kucha na kupunguza vile vile ni katika masala muhimu. Au baadhi yao kuna ni fashion kuishi na kucha refu, hiyo ndio sehemu katika ujana na umashuhuri na mfano hayo. Kwa kumbe sivyo hivyo. Sunna ilivyo hasa, tena sunna ya lazima, si ya hiari, kwamba mtu asipitishe mpaka siku 40 hali ya kuwa kucha zake hajazipunguza. Hiyo ni sehemu katika usafi vile vile, masharubu, swala la kucha vile vile, lakini wanatfu ibti, na kusafisha nywele za makwapani. Huko ndio kuna mambo mengi zaidi, kwa sababu binadamu ana maumbile tofauti na baadhi ya viumbe vya kawaida.
Tayeb.
Sababu mnyama kama ng'ombe mathalan, mbuzi, kondoo, Yeye hauzungumziwi habari hiyo kusafisha makwapa, sababu yeye mwili wake mzima ni manyoa, nywele zimejaa tele kila pahala, kwa kawaida yake kuna umbile lake lile.
Naam. Ni manyoya. Taib.
Lakini binadamu maumbile yale ya kuota nywele sehemu zile, kuna hikma yake Allah kaweka bila shaka.
Naam.
Hakuna kilichoumbwa katika mwili wa binadamu isipokuwa kina hikma kuwepo. Na tunapoamrishwa pia kwamba kitu fulani kiondoshwe au kipunguzwe, pia kuna hikma yake katika kukiondosha, kupunguza.
Taib.
Kwa hivyo anapokhalifu mtu hikma ya aliamrisha kufanya vile, anatafuta kupata madhara, ima madhara ya kiafya au madhara katika upande wa dhambi, au yote mawili pamoja akayapata. Kwa hivyo katika hayo kuna natful ibti, ni kusafisha nywele za makwapani, ima kwa kuzivuta ukachomoa, kwa kuzingoa moja moja, tunaita natfu, wa imma an tariqi alhalqi, imma katika njia ya kunyoa kawaida,
Taib.
na zote zinakubalika, hakuna uharamu katika hilo. Sasa vijana tunakumbushana vile vile, vijana wajitahidi sana, kwa sababu katika kutembea binadamu anatoa jasho katika mwili wake, huenda ikafikia hatua asbaha au asbahat ibtuhu tantifu, inaweza kufikia pahala mpaka ile hali ya kwapa likaanza kutoa tantinu, linatoa harufu mbaya.
Naam.
Kwapa, mtu ana kikwapa, tunakuja lugha kama zile, ana kikwapa
Naam, na utakuta pengine mtu huyo huyo anafanya shughuli zake katika jamii, mchanganyiko wa watu hivi.
taban. Sasa mtu akaenda katika swala, pengine ndo anaswali pale tena mbele za watu katika swafu, basi mtihani mtupu. Anaingia kwenye swafu na watu anatoka na kwenda upande wa pili, kwa sababu wanakimbia harufu ya mtu. Maki baadhi ya watu si maradhi ya kawaida, hapana, ni hali ambayo kwamba kaitaka mtu mwenyewe imfike.
Taib.
Hakuzingatia usafi wala hakujitia manukato katika hali ya kawaida, hakunyoa maeneo kama yale pale, ikafikia hatua, na pia hakukoga kwa muda wake unaostahiki. Hilo ni tatizo vile vile.
Taib.
Na ndio maana tunakumbushana pia masala ya tahara, kwa sababu kuna baadhi ya vijana, nimefanya utafiti katika baadhi ya maeneo katika masala ya kitengo cha elimu, manake kwa vijana mara nyingi kwamba kuna baadhi ya vijana hasatan wanaosoma katika maskuli, madrasa hizi, kuna baadhi yao kwamba ikiwa ni siku ya kwenda skuli ndio anakoga, so lazima akoge ende skuli.
Naam. Naam.
Ikifika Jumamosi, Jumapili, kama haendi popote pale, au kuna madrasa tu, basi siku hiyo hakogi kabisa,
Yaani maji hayaoni hapo.
hayoni mpaka kama tia bakora akumbushwe, alazimishwe, au penginevyo kama hakuna kukumbushwa, hakuna kumkumbusha, basi ndio ishapita siku hiyo mpaka Jumatatu nyingine.
Taib.
Anachukua likizo kutokukoga mtu siku mbili kwa sababu kwamba skuli hakuna. Hasa ikiwa hali ndio kama hiyo, je, ikiwa kuna mapumziko ya muda mrefu, ikiwa ni likizo imetokezea mfano wiki mbili tatu, atakoga mara ngapi katika wiki mbili tatu? Kwa hivyo ni lazima kwamba kila siku lazima mwili upate maji kila siku, na Allah mtukufu amejalia maanake kwamba mwili haupungui. Na kuna baadhi ya tamaduni za baadhi ya nchi fulani, sitaji kwa jina, lakini katika tamaduni ilivyokuwa inajulikana wao, tamaduni zao zilivyo, kwamba wanaitakidi ya kwamba anna al-insana idha akthara min al-istihmami naqasa jismuhu li'annahu khuliqa min turabin, wa hadha ghairu sahih, bimaana hadha al-fikru ghairu sahih.
Naam. Taib.
Kuna baadhi ya jamii wanaitakidi ya kwamba ile mtu kuwa anakoga kila mara au kukoga kwa wingi kila siku, anakoga mara moja mfano au zaidi ya hapo, kwamba ile inaleta madhara katika, kwa sababu ule mwili wake unapungua kidogo kidogo, kwa kuwa ameumbwa kutokana na mchanga.
Taib.
Kwa hivyo mchanga ukiutia maji ukasugua kila siku, unakuta mwili unapungua, mwisho unamalizika, unakufa kabla siku zako ambazo itakiwa uishi. Hii ni itikadi zipo katika baadhi ya nchi. Unakuta kwamba kuna baadhi ya nchi kwamba yule mtu anabakia na bila kukoga muda mrefu zaidi ya mwezi mtu hakogi.
Du.
Ni kawaida kwamba itikadi yao kwamba akikoga sana atapunguza umri wake wa kuishi, kwa kuwa yeye ni udongo na yale ni maji.
Taib.
Kwa maji anapunguza udongo, unapukutika, unakwenda mpaka unapungua, anapunguza umri wa kuishi. Kumbe hiyo ni katika itikadi ambazo si sahihi, si sawa sawa.
Haiko sawa sawa. Taib.
Hasa na baadhi yao pia huona kama staili vile kwamba mtu kuwa mchafu ni maana ni sehemu katika kama staili fulani ya mfumo wa maisha, kwamba fulani mchafu, mpaka inakuwa maarufu wake ndio hivyo, fulani mchafu, anaitwa kwa mashuhuri wake kwamba fulani mchafu, fulani rasta, fulani marasta, fulani sima nywele gani, fulani hivi, fulani makucha, fulani sawa. Akiamua mtu kufuga rasta zake mwenyewe kwa maadili yake mwenyewe, Afanye kwa hiari yake mwenyewe, lakini dini ya Kiislamu inakataza kufanya mambo ya aina hiyo.
Tayeb.
Hata nywele pia zinatakiwa ziwe katika hali ya usafi, na ziko hadithi imezungumzia pia usafi hapa, yakutajwa nywele hapa, lakini zipo hadithi inazungumzia usafi wa nywele vile vile hata kwa wanaume. Hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona mtu mmoja alikuja mbele yake pale, alikuwa nywele zake ziko timu timu, zimechafuka mavumbi na hakuzichana, hakuziweka sawa sawa, na kisha hajakoga mtu yule, ananuka jasho, vumbi kajaa kichwani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hikma yake na malezi bora alikuwa nayo kalelewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akauliza tu kwamba ama wajada hadha ma yusakkinu bihi sha'rahu, hivyo huyu mtu hakupata kitu cha kumfanya nywele zake zikatulia zikakaa vizuri nywele zake, hakupata huyu mtu, hakupata maji huyu mtu akakoga, hakupata maji. Kwa hivyo masala ya usafi wa mwili katika hata kukoga vile vile ni jambo muhimu sana. Angalau kila siku ukoge mara mbili, angalau mara mbili, na usipungue mara mbili kwa siku, kwa sababu anapokoga mtu asubuhi, taban anaingia katika mazingira mbalimbali, atakwenda sokoni pengine, atakwenda katika mikusanyiko ya watu mbalimbali, ataingia pengine hospitali baadhi ya wakati, barabarani pia kuna vumbi baadhi ya wakati, maeneo kuna mambo mbalimbali.
Kwa uchache hiyo. Tayeb. Tayeb.
Kwa sababu kutwa nzima mtu kutokea kaoga asubuhi, akirudi nyumbani kachoka na kwenda kulala. Ndio unakuta mtu analala alikuwa mwili make ni mchafu, mwili unakuwa ni mzito, hajaishia kuumwa, alikuwa haumwi, manake na maradhi mtu ambayo asema sijui naumwa kitu gani. Naisha maradhi ya kuumwa kisio naumwa kitu gani?
Naam.
Hakuna maradhi ya kitu gani? Maradhi ya kitu gani hakuna.
Kumbe pengine ni sababu tu ya kuto kuoga pengine.
Ni uchafu.
Tayeb.
Lakini maji ni tiba katika mwili. Maji ni tiba hasa. Bwana Allah mtukufu akateremsha mvua ili maji yaweze kutusafisha na kuthibitisha pia nyoyo zetu tuwe imara katika afya na hata katika upande wa ufahamu na utulivu wa moyo vile vile.
Tayeb.
Mvua ina raha yake, pia maji katika tohara na usafi inaleta utanashati katika mwili, inakupa manake ile nguvu mpya ya ziada, unapata extra power katika masala ya kuwa na afya njema, nguvu ziada.
Unakuwa unachangamka.
Naam, kujisi unyonge nyonge, umechoka na hivi, basi koga ni sehemu katika uchangamfu, unapata ile afya katika mwili na kuweza kufanya yalikuwa mazuri na kuvuta fikra za kuwa bora kwa sababu ya ufahamu unaohuika kutokana na maji. Maji ni tiba ya kila kitu. Kwa hivyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo imezungumziwa katika hadithi, kusafisha sehemu hizo za makwapa, kwamba isipite siku 40 halikuwa mtu hajafanya jambo kama hilo.
Tayeb.
Jambo la mwisho katika hadithi hiyo ni kwamba wa halqul anati, na kunyoa kibofu, kwa maana kunyoa sehemu ya kibofu ambapo panaota zile nywele katika baada ya mtu kufikia umri wa kubaligh. Na maeneo hayo taban bila shaka ni mawadhi'u al-aura, ni maeneo yaliyokuwa ni aibu kuyadhihirisha kwa mtu yoyote, kwa mtu aliyekuwa haifai kuiona maeneo hayo.
Tayeb.
Lakini sasa jambo la ajabu utakuta kwamba ikiwa mazingira ya nje, yani ile madhharul insan lam yahtamma bihi dhalika al-insan, fama baluka bimabtanihi alladhi khafiya la yarahu illa hu. Hasa ikiwa mtu mathalan hakuweza kufanya umuhimu kuwa na usafi wa mazingira yake ya nje, nywele zake za kichwa chafu zimejaa vipande vya magodoro, pengine vimejaa pengine taka, vumbi, hachani nywele, mtu anamka na kwenda tu kama alivyo, hakogi. Sasa ikiwa huku nje ambapo watu wanapaona
Yaani kujitengenezea mazingira mwenyewe ya usafi.
taban, ambapo huku anaonekana na watoto wanamuona huku, kaenda kazini, nywele zinaonekana, nywele zake chafu yule, zimeingia pengine pamba, zimeingia pengine magodoro, masponji yale, zimeingia vumbi, anaonekana kwa watu wote wanamuona.
Tayeb. Naam.
Ikiwa hakuweza kusafisha pale ambapo panaonekana na watu wote, je, vipi kule ambako napona yeye mwenyewe?
Mtihani.
Kwa sababu si rahisi kuwa msafi sehemu za ndani wakati nje mchafu.
Tayeb.
Na siku zote mtu, ndio maana akasema maulama hata katika ile taarifu ya wajhi, alwajhi, alwajhu ni uso, na uso umeitwa wajhan liannahu yuwajihu man yalqahu. Uso umeitwa uso kwa sababu ndio ambao unamwelekea mtu, unamface, unamwelekea mtu ambaye unakutana naye. Na ndio maana mtu akiamka cha kwanza na akienda kunawa uso ndio wa kwanza kunawa
Tayeb.
uso. Anataka asipige mswaki mtu pengine kutokana na uchafu wake alikuwa nao, lakini pengine uso haachi kunawa kwa sababu anaficha ile kasoro zake ambazo zimo katika uso, kama na usingizi mwingi pengine Macho shapiga wekundu kutokana na usingizi, au alikuwa mchovu mchovu, anafuta zile alama za kuona kwamba huyu mtu kachoka choka sana.
Naam. Hawana tongo tongo hivi.
Aiwa, anafuta aibu zile kwa sababu uso watu watauona. Sasa ikiwa uso anaweza kufanyia usafi, kwa nini ashindwe kufanya usafi katika maeneo ambayo ni ya ndani? Na ikiwa ameweza kuacha maeneo yaliyokuwa yanaonekana kayaacha machafu namna ile, vipi atakuwa msafi kule ndani ambako watu hawamuoni wakamsema pengine na kumcheka kwamba bwana mchafu huko, punguza nywele hizo, shakuwa nywele refu hizo na kadha.
Naam.
Na si ajabu, Allahu a'lam, sisemi kwamba na hakika, siwezi kufanya uchunguzi katika swala kwa sababu ni swala ambalo la mtu la siri yake mwenyewe, lakini si ajabu ikiwa mtu anaweza kufuga kucha zikarefuka kupita kiasi, akabandika kope za bandia, akabandika pengine simboni za macho zile, akafuga nywele zikafika mpaka anapotaka mwenyewe, akatoboa sijui ikatoboa pua, akatoboa sijui shavu, katia vipini, kafanya kitu fulani mathalan, naam, za bandia.
Naam. Manywele za bandia zile.
Si ajabu yule hata maeneo mengine ambayo ni ya siri yake mwenyewe huenda pia akafanya pia kusuka vitu vya bandia vya ziada,
طيب. Subhanallah.
huenda ikawa ni fashion yake mule ndani.
طيب.
Mara moja alinitumia mtu swala, Allahu aalam, sijui mwanamume mwanamke, Allahu aalam, ni swala kuniuliza kwamba kuna mtu anafanya kazi ya kuwachora wanawake, mambo ya mapambo yale wanawake, mambo ya kuchora hina na mfano hayo.
Naam. Naam.
Sasa anasema kwamba wanakwenda pale wanawake baadhi yao, pala gani sijui, Allahu aalam, wanakwenda wanawake pale kuchora mapambo yao ya mwili, kwamba baadhi yao wanachorwa mwili mzima, maana mpaka sehemu ambazo za ndani ya mwili zile wanachora vitu fulani.
Naam. طيب.
Maana anasafisha mwili wake wote, anatoa nywele za mwili mzima zote zile za ndani zile katika mwili zote, kisha anachorwa mule ndani, mwili mzima anachorwa mpaka sehemu ambazo ni sehemu za stara za ndani pia kunachorwa kule, si anachora zitakuwa ni hina, utakuwa unachora piko, Allahu a'lam. Sasa mambo kama haya mambo ya ajabu sana, kwa sababu vipi mwanamke aliyekuwa na heshima yake aende akaweke sehemu zake za siri wazi kwa mwanamke mwenzake? Sawa, si tatizo kwamba kwa mwanamke mwenzake, lakini je, kuna dharura gani na udhuru gani wa kisheria wa kwenda kumuonesha mwanamke mwenzake utupu wake?
Naam.
Kwa sababu kisheria pia haifai, na ni katika kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man nadhara ila aurati akhihi, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu ambaye anatazama utupu wa mwenzake. Wa la'ana Allahu man abda auratahu linnasi, amemlaani Mwenyezi Mungu pia mtu ambaye anaweka wazi, anaweka maka, anauachia wazi utupu wake kwa watu. Sasa ikiwa mtu anakwenda pahala kama vile akafikia hatua akaacha utupu wake wazi ili mwanamke mwenzake auchore mapambo fulani, maua fulani, marembo fulani hivi, imefikia hatua maki wanawake baadhi yao wamekosa haya kiasi ambacho mpaka imefikia hatua miili yao ya ndani wanakwenda kuikashifu kwa wanawake wenzao na kwenda kuonekana mpaka sehemu ambayo ni ya siri ya ndani, ili kapambwe ichore sehemu ile pale, ili iweje? Mambo kama haya katika Uislamu hayapo. Pambo ni halali, naam, lakini si katika kila pahala, haiwezekani hilo, katika dini halimo.
Ya kila mahala.
Sasa hapo makosa yanaingia kwa wote wawili, anayepamba na anayepambwa, wote wawili makosani wamo, na wote wamestahiki laana za Allah subhanahu wa ta'ala, yule kwa kutazama na yule kwa kuonesha ule utupu wake, na akiushika ndio zaidi vile vile.
طيب.
Kwa hivyo yanaongezeka makosa juu ya makosa mengine, na huenda pengine ikatokezea matatizo mengine ambayo yanapelekea katika uvunjaji wa maadili mema, udhalilishaji baina ya wanawake kwa wanawake unaweza kutokezea vile vile, japo huzungumza, lakini pia nao unaweza kutokezea na ukawepo, kwamba inakuwa vipi kwamba yule mwanamke ni binadamu, umri wake ni baligh tayari, pengine na pengine mke wa mtu, pengine anakwenda kushikwa sehemu zake za siri na mwanamke mwenzake.
Naam. طيب. طيب.
Je, hawezi kupata hisia nyingine yule? Hawezi kuhisi ladha nyingine yule? Bila shaka huenda ikahisi namna ile, ikawa bado na huku bado na huku fikisha na huku, mwisho yote inakuja kuzoea mambo ya kuchezeana mili, inafikia tena hatua unafanya mengine yalikuwa hayakutarajiwa kufanyika kabisa.
طيب.
Kwa hivyo lazima watu wajiepushe na hayo. Lakini katika moja ya aqbahul qabaihi, Make chafu la machafu zaidi, baya katika mabaya zaidi, kwamba kusikikana pia kuna baadhi ya maeneo katika baadhi ya miji kwamba ziko sehemu za kupambwa, wanawake wanawapamba wanaume, na wanawake hao hao pia wanawanyoa sehemu za siri wanaume, na kinyume chake vile vile anaingia mtu kusafisha kila kitu kuanzia kichwani mpaka sehemu za ndani mpaka kucha za miguu. Nilipita sehemu siku moja katika mkoa mmoja, nikaona kuna mtu amekaa kama vile kama kuna jambo labda imetokezea ajali hivi, kama kisida imetokezea hivi, kumbe haikuwa vile.
Naam. Naam.
Sasa naona mwanamume amemwinamia mwanamke sehemu karibu na barabara, manake kama anaokota kitu, kama anamuinua hivi, kuzingatia hivi, kumbe ni sehemu ya kusafisha ya kupamba pale, na akaweka kiti nje chini ya baraza tu hivi nje, manake anawachora na kuwatia kuwapaka rangi kucha wanawake.
Tayeb.
Ye mwanamume duka lake manake ni baraza tu pale, kaweka kiti na chupa zake rangi zile, anawapaka rangi kucha wanawake.
Tayeb. Yani fawahisha hivi wazi wazi.
Naam, kawaida watu wanapita wanazungumza kawaida, wala hawajali, na si sehemu moja tu, sehemu zaidi ya moja, mambo yanafanyika baadhi ya maeneo. Sasa hayo yote katika sheria na katika maadili hayakubaliki, wala si katika mambo mema.
Sheikh Shabani, hicho ambacho unazungumzia. Tayeb.
Sasa huu ni msiba mkubwa sana, na huu ndio udhalilishaji pia, katika maana nyingine udhalilishaji. Japokuwa kajipeleka mwenyewe, ni biashara sawa, lakini biashara katika mtindo huu katika sheria ya dini haikubaliki, wala katika maadili mema haikubaliki.
Naam.
Na ndio maana hata katika ibada nyingine wanawake wametakiwa katika stara. Hata ibada ya sala mwanamke anatakiwa mpaka miguu yake aifunike, isiwe wazi miguu yake, nyayo zake zifunikwe, japo kuvaa soksi chini miguu yake avaa. Hasa leo vipi aende apeleke mwanamke mwili wake wa ndani katika sehemu kama hizo ambazo wanaweza kuingia watu aina mbalimbali wakamuona mwili wake, na huenda akaanza kuzungumzia pengine mwili huo kwa watu wengine. Akipita pale unamuona yule bwana, yule yuko hivi na hivi, waanza kumkashifu na kumtoa siri zake za ndani.
Tayeb.
Na bado juu ya hayo balaa zinazotokezea kubwa zaidi kwa ulimwengu wetu na huu ulimwengu wetu wa utandawazi huu, huenda mathalan mmoja katika wale akafanya kitu ambacho sicho, kwa sababu kuna mitandao ambayo inatuma picha chafu ambazo kudhihirisha maumbile ya ndani, video za maumbile ya ndani, wanaume wanawake wanadhihirisha, wanatuma katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu maarufu yuko mitandao inajulikana wazi.
Naam. Tayeb. Naam.
Sasa huenda pengine mathalan kwamba mtu akafanya kama vile, kaenda mteja kufanya huduma kama zile pale, akamchukua video, akamrekodi video katika maumbile yake ya ndani mathalan, akaeneza katika mitandao ya kijamii, maana tayari yule anapata dhambi mpaka siku ya Kiyama.
Naam.
Maana haimalizi dhambi yake, kwa sababu ameeneza uchafu na kufundisha watu mabaya na kuhamasisha watu katika masala yalikuwa ni machafu na maovu, njia mbaya kabisa hiyo.
Naam.
Bwana, hiyo hayataondoka madhambi yale mpaka aondoshe ule uchafu alioeneza kwa watu na atubu hadharani, baada ya kuwa ashatangaza uchafu ule hadharani.
Tayeb.
Kwa mambo haya lazima tahadhari nayo sana. Hata wanawake wakienda pahala katika masuala ya huduma za kawaida pia watahadhari, waangalie sehemu ambazo ni maadili mema, ambazo zinakuwa zina stara, na wafanye yale ambayo katika sheria yanakubalika, si katika mazingira ambayo wanafanya watu katika zama zetu hizi. Wa na'udhu billahi min sharri dhalika kulli. Kwa hivyo hayo ndio mukhtasari katika maelezo ambayo yanahusu masala haya ya usafi. Hasa vijana wanatakiwa kila wakati wawe katika mazingira ya usafi, na hasa baada ya kutoka maeneo ambayo yanakuwa na mchanganyiko na watu katika kazi mbalimbali, michezo yao, pengine mazoezi yao na maeneo mbalimbali, wapate kukoga, wajitie mafuta mazuri. Baadhi kwa wanaume nazungumzia hapo, wanawake wajiwekee ile mafuta ya kawaida ambayo yanaondosha harufu mbaya katika mwili. Lakini pia watoto wa kike tunakumbusha vile vile nao wapate malezi tarbiyatan khasa litatuhiri ajsamihinna ba'da inqidai iddati au adati alhaidhi. Na pia watoto wa kike wapate mafunzo maalum ya kujisafisha miili yao vizuri, na hasa baada ya kumalizika muda wao wa ada za mwezi au ada yao ya mwezi, kwa sababu pametoka wakati ule uchafu, damu ambayo ni uchafu, ina harufu. Kwa hivyo natakiwa pia wajisafishe miili yao mpaka sehemu ya ndani, mapitio yake, ya mapitio ile damu ya hedhi pale, pia wajisafishe ndani, watumie vijipande vya pamba vile kusafisha katika maeneo ya ndani.
Sababu panabakia athari ya uchafu mule, kwa hivyo inaweza kusababisha kujenga tabaka la uchafu mule ndani, mwisho kamtia bakteria na kuanza kupata mambo ya maradhi ya ngozi au mambo infection na vinginevyo, kwa sababu inawezekana uchafu kabakia mule ukazalisha wadudu au bakteria, ikapelekea kuleta madhara makubwa zaidi, au kupata muwasho katika maeneo kama yale, na ule muwasho unakuwa unaleta pia hisia nyingine ya kutaka kujikuna kila wakati, na kujikuna kila wakati pia inaweza kuleta pia fikra nyingine tofauti na ile fikra ya mwanzo.
Tayeb. Naam. Tayeb.
Ndio maana katika akhlaq njema pia hatakiwi mtu kisheria, manake na kiadabu, hatakiwi kujikuna sehemu za siri mbele za watu.
Tayeb.
Ili ni kuvunja maadili na pia ni kushawishi watu katika mazingira yaliokuwa hayako sahihi. Kwa hivyo usafi inapelekea pia kujiepusha na mambo kama yale, na ni aibu kubwa sana hasa mtoto wa kike kujikuna sehemu za siri mbele za watu. Kwa hivyo hayo yote yanatokana na pia usafi, ukidumishwa yataondoka hayo. Kama itakuwa uchafu mwingi, basi itakuwa hayo pia haiwezekani kuiondosha katika hali ya wepesi. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila kheri katika kuyafahamu na kuyafanyia kazi na kuyafikisha.
Amin.
Hakuna haya katika kutafuta ilmu. Haya yote Uislamu umeeleza, na ameeleza alikuwa ni mbora kuliko sisi sote, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo sisi pia tuna muhimu na ulazima na ni wajibu kisheria kuyafikisha na kusimamia haya katika familia zetu na katika tunao ambao wale ambao tunaweza kuwasimamia mambo yao, ima kwa njia ya kuelimisha moja kwa moja au kwa njia ya kukumbusha au kwa njia ya kuelekeza. Yote ni katika sehemu ya wajibu. Wallahu ta'ala a'lam.